Bwana awe nanyi. Somo la Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Mafarisayo na waandishi walimwambia Yesu, wanafunzi wa Yohane hufunga mara nyingi na kuomba dua na kadhalika wanafunzi wa Mafarisayo, lakini wanafunzi wako hula na kunywa. Lakini Yesu akawaambia, je, mnaweza kuwafanya wafungwe walioalikwa harusini, akiwapo bwana harusi pamoja nao? Lakini siku zitakuja watakapoondolewa bwana harusi, ndipo watakapofunga siku ile. Akawaambia na mithali, hakuna akataye kiraka cha vazi jipya na kukitia katika vazi kuukuu. Na kama akitia, amelikata lile jipya, na kile kiraka cha vazi jipya hakilingani na lile vazi kuukuu. Wala hakuna mtu atiaye divai mpya katika viriba vikuukuu, na kama akitia, ile divai mpya itavipasua vile viriba, divai yenyewe itamwagika na viriba vitaharibika. Lakini divai mpya sharti kutiwa katika viriba vipya. Wala hakuna anywaye divai ya kale akatamani divai mpya, kwa kuwa asema, ile ya kale ndiyo iliyo njema. Neno la Bwana. Wapendwa wana Mungu, karibuni katika tafakari ya neno la Mungu siku ya leo, ambapo somo la kwanza ni waraka wa Mtume Paulo kwa Wakolosai, ile sura ya kwanza aya 15 hadi ya 20, na somo la Injili ambalo tumekwisha kulisikia hivi punde, Injili ya Luka sura ya 5 aya 33 hadi ya 39. Katika masomo yetu yote ya leo, wazo kuu tunalolipata ni kwamba Kristo ni kila kitu katika maisha yetu. Wapendwa wana Mungu, masomo yetu ya leo yanatufundisha ukweli wa ajabu kuhusu nafasi ya Kristo katika maisha ya uumbaji na maisha yetu ya kila siku. Na pili, tunaalikwa kuacha mazoea ya kale yasiyobeba uhalali wa kuishi injili ya kweli, kuishi Ukristo wetu vyema. Tumpokee Kristo katika maisha yetu, anayetufanya wapya kwa neno lake, anayetufanya wapya kwa masakramenti yake, anayetufanya wapya kwa uwepo wake katika Ekaristi Takatifu. Anageuza maisha yetu na kutupa moyo mpya na maisha mapya. Wapendwa na Mungu, katika somo la kwanza Paulo anatufundisha sisi kama Wakristo, Yesu Kristo ni sura ya Mungu asiyeonekana. Kwa kuwa yeye kwa kupitia Kristo vitu vyote vimeumbwa pamoja naye. Tukisikia katika habari ya uumbaji, kitabu cha Mwanzo, na tufanye mtu kwa sura na mfano wetu. Kristo alikuwepo katika maisha hayo, katika enzi hizo, katika uumbaji wetu. Vile Paulo anasisitiza na kuambia kwamba kwa njia ya msalaba mtakatifu Kristo ameleta mapatano kati ya Mungu na wanadamu ambao tulitenda na kuishi katika dhambi ya mauti. Anatupatanisha na kutufanya watoto wa Mungu. Wapendwa na Mungu, tunaalikwa katika siku hii ya leo kuishi maisha mapya. Tumesikia katika somo la Injili, hakuna akataye kipande cha nguo kipya akaweka katika nguo iliyokukuu, ama divai mpya ikawekwa katika viriba vikukuu. Daima divai mpya inawekwa katika viriba vipya katika maisha yetu. Kristo anatufundisha nini katika somo hili la Injili? Wapendwa na Mungu, Kristo anatufundisha daima kubadili mtindo wetu wa maisha, kuyaacha yale ya kale yanayotupeleka katika dhambi, kuyaacha yale mazoea ya kale yanayotupeleka kuharibu mahusiano yetu sisi kwa sisi kama wanadamu na kuharibu mahusiano yetu na Mungu wetu, kuyaacha maisha ya kale yanayotufanya tuishi katika giza na utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani, bali daima kuishi maisha mapya, maisha ya neema, maisha ya utakaso. Tutawezaje, wapendwa wana wa Mungu, katika kuishi maisha ya neema, maisha ya utakaso? Tutaweza kuishi maisha ya neema kwa kusoma neno la Mungu, kwa kushiriki Ekaristi Takatifu, kwa kushika amri za Mungu na hukumu zake na kuzitenda, na kutenda matendo ya huruma kwa wengine. Wapendwa wana wa Mungu, katika tafakari ya neno la Mungu, hasa somo la Injili, Kristo anatuhimiza tuishi katika mambo matatu. Jambo la kwanza, daima tufanye tafakari binafsi katika maisha yetu. Je, nini msingi wa maisha yako ili upate wokovu wa uzima wa milele? Je, wewe Kristo unaishi naye na kutembea naye katika maisha yako? Ama ni mgeni unakutana na Kristo katika siku za Jumapili? Ama wewe ni Mkristo ambaye daima unakutana na Kristo katika familia yako? Unasali sala za asubuhi, unasali sala za mchana, unasali sala za usiku, unashiriki jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, unashukuru daima katika ibada za misa takatifu. Je, unakutana na Kristo katika maisha hayo? Jambo la pili, Kristo anafundisha acha mifuko ya kale. Tambua ni mambo gani ya zamani ambayo yamekufanya, yamekuchochea kuishi katika dhambi, yamekuchochea kuishi katika giza na si nuru ya ulimwengu huu wa kumjua Mungu, kumpenda na kumtumikia katika maisha yetu. Daima, je, uliishi katika giza la ulevi? Uliishi katika giza la wivu? Uliishi katika giza la chuki? Mkaribishe Kristo katika maisha yako. Mpokee Kristo katika sakramenti ya Ekaristi Takatifu, abadilishe maisha yako ili daima akufanye kuwa mpya. Na jambo la mwisho, kubali mabadiliko. Yesu analeta mvinyo mpya na maisha mapya, kama ambavyo divai mpya inawekwa katika viriba vipya. Usimwekee Kristo kikwazo katika maisha yako. Daima mfungulie milango ili basi atende neema, amimine baraka katika maisha yako, ili ubaki kuwa mtoto wa Mungu, mtoto wa kanisa. Daima tutambue ya kwamba Kristo ni picha halisi ya Mungu ambaye ni Mungu wetu sote. Ametuumba kwa sura na mfano wake. Je, leo Yesu anatuita mimi na wewe. Anatuuliza swali na kusema nasi katika maisha yetu. Nina mvinyo mpya kwa ajili yako. Je, utaandaa mfuko mpya ambayo ni moyo wako uweze kuutunza? Tafakari hii imeletwa nami Padre Faustin Bahati Ndeki, paroko wa parokia Mtakatifu Francisco Xaveri, Jimbo Katoliki la Lindi.